Mtazamaji unafuatilia matangazo kupitia mtandao wa X @TV47KE, mtandao wa YouTube ni TV47 Live. Mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Catherine Simaloe, na kwa mtandao wangu wa Facebook ni Paul Kirobi. Tuandamane hadi tamati. Watu 38 wamejeruhiwa nao wengine wawili wako katika hali mahututi kufuatia maandamano katika eneo la Majengo hapa Nairobi. Walioandamana wakidai haki kwa kifo cha mwanafunzi wa miaka 17 aliyepigwa risasi usiku wa jana. Waandamanaji hao wameshutumu polisi kwa kuhusika katika kifo hiki, wakitaka polisi aliyehusika kukamatwa. Walioandamana wakidai haki waliteketeza magari ya polisi na baadhi ya nyumba zao. Sheila Chelangat anatupasha mengi zaidi.
Wakazi walioghadhabishwa eneo la Majengo Jumatano asubuhi waliteketeza baadhi ya makazi ya polisi eneo hili pamoja na magari mawili ya polisi. Kisa na maana kikiwa ni kupigwa risasi kwa Ibrahim Ramadhan, mwanafunzi mwenye miaka 17 jana usiku.
Mwana wetu aliuliwa akiwa akitoka msikiti after kuswali. Wanasema ni mwizi, aliiba nini?
Taarifa kutoka kwa polisi ikieleza kuwa hapo jana katika eneo hili kijana huyu alipigwa risasi katika mtafaruku uliotokea walipokuwa wakiendesha operesheni yao ya kunasa wanaoendeleza biashara ya kuuza bangi. Kwao kijana huyu alikuwa ndiye mshukiwa mkuu.
Ni juu alimwambia aliachana na hiyo bangi. Sasa wakati alimuitisha hiyo hongo akakataa, hapo ndio alikuja akamtoa nini, akampiga risasi.
Wenyeji waliojawa na mori wakiweka vizuizi barabarani na kuchoma magurudumu kwenye barabara hii. Punde si punde ikawa ni kama mchezo wa paka na panya kati ya walioandamana na maafisa wa polisi. Mchana kutwa hali ilikuwa si hali,
Mimi saa hii nimeenda Gikomba, si huwezi ingia Gikomba saa hii kupitia hii. Huwezi. Huwezi. Hebu niambie watoto wangu watakula wapi?
na kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, watu 37 walijeruhiwa huku wawili wakiwa katika hali mahututi. Wakazi wanataka polisi waliohusika kuchukuliwa hatua na haki kwa kifo cha mmoja wao. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.